Kwanza nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kuwapa pole sana familia ya hayati Baba Askofu Ranwell Mwenisongole kwa kupata msiba mzito huu wa kuondokewa na mkuu wa familia yao, baba yetu, lakini pia aliyekuwa mkuu wa kanisa la Assembly God hapa nchini wa pili. Msiba huu sio wao peke yao, ni msiba wa kitaifa, lakini ni msiba wa wana Songwe wote, kwa sababu pamoja na nafasi yake ya kiroho aliyoitumikia katika kanisa na taifa kwa ujumla, lakini tukumbuke na tunafahamu kama marehemu Mwenisongole ni mzaliwa na mwenyeji wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo alikuwa kama ni alama, ni nembo na watu wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo msiba huu ni wa Wanasongwe wote. Tumempoteza mtu muhimu, mtu alikuwa ni kiungo muhimu na daraja muhimu kati ya jamii ya Wanasongwe na serikali. Wanasongwe wanafahamu, mara nyingi tulipopata magumu hususan katika jamii, ni miongoni mwa watu walikuwa wanajitokeza kuja kwa ajili ya kuwa kama daraja la mawasiliano na kushusha presha na tension zilizokuwepo katika jamii yetu katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo sisi kama Wanasongwe tumepoteza mtu muhimu sana katika jamii yetu na wanafamilia wa mkoa wa Songwe. Kwa pili, nimekuja hapa kama kiongozi wa serikali, kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais na serikali, ni kuja kuangalia maandalizi ya jinsi ya kumstiri kiongozi wetu na mzee wetu hapo kesho. Tulifika hapa juzi, tulifika hapa jana na nimekuja hapa leo kuangalia kama kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu msiba huu ni wa kitaifa, msiba huu ni mkubwa, ni tunategemea kupokea viongozi wengi wakiwemo baadhi ya viongozi wa kitaifa na mihimili mingine. Sisi kama serikali tumejiandaa vyema, mkoa uko salama, lakini pia tumejiandaa kwa ajili ya kupokea viongozi ambao wataanza kufika leo, lakini pia na kesho asubuhi tutapopokea mwili katika uwanja wa ndege wa Songwe kuanzia saa 1 asubuhi. Kwa hiyo jeshi letu la polisi tumeshaandaa gari kwa ajili ya kuongoza msafara wa kutoka kesho pale airport mpaka hapa na baadaye kurudisha viongozi wale watakaorudi kesho. Na pia hali ya ulinzi katika viongozi wale wataolala hapa na iko salama. Lakini pia maandalizi ambao mazishi yao yatafanyika pale uwanja wetu wa CCM mkoa wa Songwe nayo yanaendelea vizuri, na pia hata kaburi imefikia hatua ya mwisho katika ujenzi wake. Kimsingi kwamba maandalizi yote yanakwenda vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kupokea mwili na ugeni huo wote watakaofika katika mkoa wetu kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho mzee wetu Baba Askofu Mwenisongole. Kwa hiyo sisi kama mkoa tuko tayari na tuko imara katika kushiriki na katika kutoa usaidizi wote katika safari hii ya mwisho ya Baba Askofu Mwenisongole. Kwa hiyo niwakaribishe wote wapata nafasi kutoka mkoa wa Songwe katika taifa letu, karibuni sana tushiriki katika shughuli hii ya ibada ambayo ya kumsindikiza mzee wetu Baba Askofu Mwenisongole katika safari yake ya mwisho hapo kesho tarehe 30 hapa wilayani Mbozi katika halmashauri ya mji mdogo Mkwawa katika mkoa wa Songwe. Nawashukuru sana, asante sana.